Vitisho vyako Bravo tumevizoea, vitisho vyako Bravo, wewe utakufa. Vitisho vyako Bravo tumevizoea, vitisho vyako Bravo, wewe utakufa. My wonderful people, my good people. Mimi nimemshangaa Bravo. By the way, nimeshangaa sana Bravo. Imagine, unaweza jua kile kitu ambacho kimenifanya nimeshangaa sana kumhusu Bravo. Hey, that hotel yenye amewaonyesha inaitwa Bravo Coco. Hapo si kwake. Hapo ninajua ni urongo. Alienda tu akachukua bora tu aliona kibao kimeandikwa Bravo, akasema sasa wacha niwastue na hii kitu. Nothing like that. Ingekuwa ni kwake kweli, ingekuwa kweli ni territory yake, hata tungemuona kwa fence anapita pita hivi hivi kwa fence asunguruke hivi ndiye atustue. Hiyo ni vitisho baridi na sisi tumevizoea, hawezi akatustua. That's nothing. By the way, Senior Dave, husitingisike hata kidogo, maana ile nia ya Bravo ni kukurushia uoga. Ukishaogopa hata uone ngai, huyu mtu ameoni hapa mahali pakubwa hivi, mimi hapa wacha nimuachane, wacha niachane mambo ya Mavi Ngumu bure kabisa. Hakuna kitu anatuambia. Mimi I'm telling you the truth, there is nothing that Bravo is owning in Tanzania isipokuwa hivyo powers from Mavi Ngumu. Na hizo ndio kitu ambacho tunataka kuenda kufinyanga na kila kitu iharibiwe. Wacha akae hapo na matusi yake eti watu wa makoti makubwa wanakaa kama nini. Yeye anashindwa kujiona na kavesti kamoja day in day out, akibadilisha ni yako kasweta tu, nothing else. Na viatu ni zile zile zinakaa kama zile za Masai wale wa kuchunga ng'ombe. Alafu anatuambia nini hapa? There is nothing that Bravo can tell us. Hiyo ni kitu mimi niko very sure 100% Bravo hawezi akatustua. Sasa imagine mradi tu kwa sababu ashafika Tanzania, sasa mpaka bahari imekuwa ni yake. Hapite pite tu hapa akisema huku ni kwangu, eti tangu utotoni mwangu nimekuwa tu nikifanya hivi. Kwani yeye alizaliwa akazaliwa kwa bahari ama alizaliwa na bahari? Bure kabisa, tumbafu na tumbiri ya mwisho. Bravo. Mimi hata simuogopi Bravo, and there is nothing that Bravo is going to do to us. My good people, hatutakubali kuchekelewa, hatutakubali kutusiwa. Mpaka pasta sasa alipokuwa anasema eti hao watu wenye makoti makubwa makubwa eti wanakaa sijui nini, kwani alikuwa anatusi nini? Ama alikuwa anatusi nani? I want to ask you. Si alikuwa anatusi pastor? Imagine anatusi pastor, and the pastor is somebody ambaye anaweza akamuombea jamaa akashikwa na kichaa hapo barabarani, akashindwa na hiyo kutuonyesha eti, yeah, you will not see, you will not see, sijui your boys, you will not see them. Tutawaona kwa jina la Yesu. We are going to see Officer Charles, Officer Ibrahim and also Elvis. Tunaenda kuwaona just soon. I'm very sure and I know that will happen. Despite Mavi Ngumu kung'ang'ana wakiwa na Bravo, wakanyage chini, wa make sure that everything is in their own control. Lakini I want to tell you one thing. This is the time that hawa maadui watajua Mungu ndiye yuko in control of everything that is happening. Sio kwa nguvu zao, sio wao ndio wenye kujua, ama wao ndio wenye kufanya kila kitu hii dunia. They need to understand that God is alive and God is with team Senior Dave. They must do something.
Hawezi akakuja hapa kutulingia each and every time, kulinga tu kulinga tu. Na imagine kile kitu ambacho analingia si chake. I'm telling you the truth. There is a time tumewahi fika hata kwa hiyo mahali anaandika hapo eti Bravo, kwa sababu aliona kumeandikwa tu eti Bravo, lakini si territory yake. I'm very sure 100% I know. Hata by the way, there are some fans wetu hapa wako from Tanzania. Our fans from Tanzania, if you are here na wewe uko from Tanzania, confirm hiyo famu hapo yenye ametuonyesha Bravo ni ya Muitaliano mwingine hapo, ni ya Muitaliano mzungu. Sasa anakuja kulinga hapa na kakichwa kanakaa hivi kama njugu, kashingo kanakaa kama ndamame. Unajua ndamame? Kuna kama ua fulani kanakaa hivi, kanakaa karefu hivi, alafu kana hangi huko juu hivi. Kashingo kanakaa hivyo. Kakichwa sasa kanakaa kama hako kama ua kamehangiwa hivi. Alafu anapita pita tu hapo kutudanganya, hey, hapa ni kwangu, hey, this is my territory, this is my what, this is my hair, this is my ha. Atupeleke mpaka kwa bahari, aanze kutuambia sasa bahari ni yake. Swali. Hata kama anatuona kama matako yake, atatudanganya vipi mpaka atufikishe hapo to a point that ameown bahari ni yake sasa. Shame on you, Bravo, and shame on you. Don't lie to us. Hakuna kitu unatudanganya. Sisi we are mature people. We know what we are doing. We know what is there and what is not there. Hawezi akatudanganya njia kama hiyo, ama kwa sababu anaona tumenyamaza tu, tumemwacha yeye tu akiendelea kubweka bweka kama mbwa koko. And sasa akaona anaweza akatudanganya na sisi tukaamini. There is nothing that we are going to believe from you, Bravo. Tunajua ni woga unataka kuturushia. The same way you have been used to do. Manake my good people, niliwaambia tangu kitambo, kile kitu Bravo aliweza kufanya ni kuturushia uoga. Akatutupia uoga. Sasa sisi tukakaa hey, Bravo, Bravo. Hey, don't touch Bravo, Bravo. Achana na Bravo, achana na Bravo. Lakini hakuna kitu. Mwenyewe alikuja hapa akaprove hayuko, have us nothing. Nguvu yenyewe hana. Hata nguvu ya kiume pia ninashangaa kama ako nayo. By the way, hata ni kama hata nguvu ya kiume hana. Ni kupweka pweka tu hivi, kutembea tembea tu. Maana angekuwa ametuonyesha hata bibi yake. Ndio maana mimi hapa najaribu sana kung'ang'ana nimtafutie type yake nimpe. Yule mwenye anaweza akamfiti. Ala. My good people, here comes a time tunasimama na ukweli na tuseme no, this one is not going to happen. Kama ni huko kuchanga anakaa kucheka eti, wewe Senior Jeff lazima uchangiwe. Hey, hizi lazima uchangiwe. Sio pesa tu kidogo ya kuja Zanzibar lazima uchangiwe. Tunaenda kuchanga. Tuchange sasa tukiwa na huzuni, tukiwa na machungu ya hiyo matusi ambaye ametutusi. Tunaenda kusichanga sasa. Wewe na wale watu wako wote wa kusema sijui lazima tuchange, sijui lazima tufanye nini, we are going to do it willingly. Maana mwenye analipa pesa yake hakuna mwenye amemlazimisha, ni ameambiwa toa kwa sababu ameona kile kitu ambacho Senior Dave anafanya na yeye akaamua kutoa. So what for? Shida yako ni nini? Mbona unasikia uchungu hata kama anachanga? Unajua kuna watu wengine hawasikiangi vizuri, wanasikia ni kama wangekuwa ni wao wanachangiwa hiyo pesa, waweke kwa mifuko yao, hata hawana kitu cha maana ya kuweza fanya. Shame on you, Bravo, shame on you. Utakaa hivyo mang'aa siku zako zote, but let me tell you, your day is coming and you are going to rest in pain just but soon. My good people, by the way, nawapenda sana. To subscribe kwenye hii YouTube channel and may God bless you all. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema and tukutane on the next video. I'm coming up with more updates from Zanzibar. Mbarikiwe.